Okay, kwa sasa niko Moshi mjini hapa. Nafahamu kesho katika upande wa Majengo tunazungumzia kata ya Mji Mpya. Moshi FM tutaweka kambi pale kuzungumza kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kesho tuna mada yetu, je, unakabiliana vipi na mihemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji? Na kwenda kuzitafuta bajaji ambazo zinaelekea Majengo. Bajaji ya kuelekea Majengo nimeshaipata, lakini nikasema ngoja kwanza nisiondoke nizungumze na vijana wawili watatu. Tunafahamu kesho tutakuwa katika maeneo ya Majengo Mji Mpya, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji. Mambo vipi?
Poa bro, niambie.
Shwari kabisa. Unakuita nani bwana?
Naitwa Musa Rajab Ahmadi.
Okay.
Ya, niko mkoa wa Moshi Kilimanjaro, najishughulisha na udereva wa bajaji ya hapa Moshi Town.
Dereva bajaji, wewe ruti zako ni za wapi bwana?
Majengo kwa Mtei, Rao, KCMC pia.
Kamera ile pale bwana. Bajaji za wapi wewe?
Napiga bajaji za Rao.
Bajaji za Rao, Rao peke yake au vipi?
Na Majengo pia.
Majengo kesho tuko pale bwana. Wewe unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji?
Kikubwa vijana tunatakiwa tujitahidi kufanya mazoezi kwa wingi, kujikeep busy kwenye kufanya biashara na vitu vingine ambavyo vinatufanya tuwe busy ili kuepukana na vishawishi vya vikundi ambavyo havina kazi, havina chochote. Unakuta vishawishi vinakuwa ni vingi zaidi kutokana na mtu hafanyi kazi, hafanyi chochote, anakaa mtaani tu kuvuta bangi, sigara. Kwa hiyo pia inamshawishi pia kufanya vitu ambavyo sivyo katika jamii, inaleta picha mbaya zaidi. Kwa hiyo vijana wajitahidi sana kufanya mazoezi na kufanya kazi kwa bidii ili kuepukana na miemko ambayo haina maana yoyote zaidi. Yeah.
Okay bwana, asante bwana. Davo, Davo. Davo yuko wapi? Ehe. Huyu hapa bwana, safi sana. Bwana, wewe unakuita nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim.
Yeah.
Bwana Abdul Karim, wewe unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji?
Hapo katika kukabiliana na tatizo hilo ni kwenye kujituma katika kazi na kuepuka vikundi ambavyo sio sahihi katika jamii.
Kesho Majengo pale Shimoni kwa Mtei tunakuwepo.
Ndio.
Mapema sana ufike bwana pale, tuje tujadili kuhusiana na hii mada, tuidadavue kwa undani zaidi.
Hamna noma brother. Pamoja sana.
Okay. Sawa sawa. Bwana, tuende zetu sasa hivi Majengo, tunaelekea Majengo, eneo la tukio lenyewe, na kutana pia na wadau wengine. Bajaji ya kuelekea Majengo tayari hii hapa hivi. Taratibu taratibu.
Majengo Msaranga.
Wale wa Majengo.
Majengo bado mmoja. Wewe majengo.
Kile kinaondoka. Okay bwana, nimeshafika katika kata ya Mji Mpya, maeneo ya Majengo kwa Mtei Shimoni, na nimekuambia nitakupeleka kona kwa kona, yani chocho kwa chocho. Na hapa nimekutana na mwanadada mmoja mrembo. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Mambo shwari kabisa. Unakuita nani?
Naima.
Naima. Naima, wewe ni mkazi wa Mji Mpya?
Ndio.
Naima bwana, kesho Moshi FM tutakuwepo Mji Mpya pa Majengo kwa Mtei. Sasa kesho tutazungumza masuala mengi sana kuhusiana na ukatili wa kijinsia, masuala ya ulawiti na ubakaji. Mimi nataka nifahamu katika upande wako wewe kama kijana unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na matendo au vitendo vya ulawiti na ubakaji?
Kikweli hilo swala limekuwa ni zito sana kwenye nchi yetu. Tunatakiwa ni hili swala lianzie kwenye familia. Familia kama kizazi, yani vizazi ambavyo tuko navyo sasa hivi tunatakiwa tuwe tuna malezi bora kwa watoto. Yani watoto, yani hili tatizo linaanzia nyumbani. Kama wazazi hawana malezi mazuri, lazima huko mbeleni kuwe kuna uharibifu wa mambo kama hayo. Especially utakuta familia nyingine watoto, yani mtoto ana miaka 4 lakini bado analala na wazazi nyumbani. Unakuta mtoto anaenda na lile swala mpaka anakuwa hivyo. Kwa hiyo kingine ni kuwaweka watoto katika maadili ya dini. Mtu anapokuwa na hofu ya Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Nimekwambia na kuzungusha kona kwa kona ili tuweze kuzungumza kuhusiana na jambo la kesho ambalo litafanyikia Majengo kwa Mtei. Hapa niko saluni. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Wanakuita nani bwana?
Wanaita Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz mwenyewe. Bango lenyewe tunaliona bwana hapa hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Judy.
Wanakuita Judy. Bwana Diamond mnyo gani huyu bwana?
Hii tunaita pushback.
Pushback. Sawa bwana, hiyo fresh bwana, angae angae apendeze. Bwana Judy, kuna jambo moja nataka tuzungumze.
Kesho tutakuwepo maeneo ya Majengo kwa Mtei Shimoni pale, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ulawiti na ubakaji, masuala ya kijinsia, lakini tuna mada yetu. Je, unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji? Wewe sasa Judi, kama Judi, unahisi vijana wafanye vipi ili kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji katika kukabiliana na ile miemko ya kimwili?
Kwa kweli mimi naona mtu kutokuwa na mke au kutokuwa na mume inasababisha mtu kwenda kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, ambaye hajaoa aoe, ambaye hajaolewa aolewe.
Sawa bwana, safi, asante.
Sawa, karibu.
Okay, tunaendelea kuzunguka kona kwa kona, tunaelekea pia sehemu nyingine. Uendelea kuwa na sisi Moshi FM. Okay, naendelea kuzunguka katika maeneo ya Majengo na hapa nimefika katika upande wa duka ambalo linauza nguo na ambaye anauza hapa hivi ni mrembo kwa jinsi ambavyo unavyoona location ilivyo, duka fulani hivi la Kinyamwezi sana. Dada, mambo vipi?
Salama.
Wanakuita nani?
Wananiita Irene.
Ah, wow, Irene. Ili duka linaitwaje ile Irene?
Bojo Classic.
Bojo Classic. Sasa Irene, kesho tutakuwepo maeneo ya Majengo kwa Mtei Shimoni hapa na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya kijinsia na tutakuwa na mada yetu pale tutakuwa tunaijadili. Je, wewe unakabiliana vipi na miemko ya kimwili katika kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji? Wewe kama wewe, hivi unahisi vijana au wewe binafsi unaweza vipi kukabiliana na vitendo vya ulawiti na ubakaji katika kukabiliana na miemko ya kimwili?
Mimi kama naweza kuwashauri vijana wafanye mazoezi, wajikeep busy na kazi zao, yani vitu kama hivyo.
Okay. Mazoezi, lakini pia kujikeep busy na vitu kama hivyo. Wewe huwa unazingatia vipi hapo zaidi?
Kujikeep busy kwenye kazi hivyo, mazoezi kidogo, kazi sana, kuwaza biashara, kuwaza maendeleo
Lakini kesho tutakuwepo pamoja mapema sana.
kabisa. Mapema.